السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwenye Ramadhani iliyopita wa mwaka wa 1444 tulizungumzia hadithi nne ambazo kwamba zimeshamil Uislamu mzima. Tulizungumzia hadithi ya Umar bin Khattab, innamal a'malu binniyat. Tukazungumzia hadithi ya Nu'man bin Bashir, alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Tukazungumzia hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hadithi ya nne tulizungumzia hadithi ya Abi Huraira, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Hizi ni hadithi nne ambazo kwamba zimebeba Uislamu mzima. Kwenye Ramadhani ya mwaka huu wa 1445 vile vile tutazungumzia hadithi nne ambazo kwamba zinafungamana na masala al-adab wa husn al-khuluq, yani mtu kukaa katika Uislamu wake na adab na vile vile kukaa katika Uislamu wake na tabia nzuri. Kwa hiyo tukianza na hadithi ya leo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala Abu Huraira anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Hadithi ya leo ni hadithi ya Abu Huraira. Asema Abu Huraira kwamba kuna mmoja katika masahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipatie wasia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, yule sahaba akawa bado anamrejelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nipatie wasia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, la taghdab, usikasirike. Hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hii hadithi juu yake ameweka mlango anaita babu al-hadaru min al-ghadab, yani mtu kuwa na hadhari kukasirika. Kwa hiyo hapa sema anna rajulan, kwamba mtu, na hadithi hii katika Bukhari haikuelezea sahaba huyo aliyokuja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasia kama huu. Ibn Hajar al-Haythami asema huyu sahaba alikuwa ni Abu Darda radhiyallahu anhu. Kwa nini alikuwa ni Abu Darda? Asema kwa sababu imekuja katika hadithi ya Imam Tabarani alipopokea katika kitabu chake Al-Awsat, asema anna Abu Darda siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, nijulishe amali ambayo kwamba nikiifanya itaniingiza mimi peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab wala aljanna, usikasirike utaingia peponi. Kwa hiyo Ibn Hajar al-Haythami akasema kupitia kwa swali hili la Abu Darda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inajulisha kwamba hii hadithi la taghdab ni hadithi mtu Aliokuja kuuliza ni Abu Darda. Vile vile baadhi ya wanazuoni wengine wakasema aliyokuja kuuliza anaitwa Jari ibn Qudama, anaitwa Jari ibn Qudama. Na Jari ibn Qudama alikuwa ni katika ni ammi yake Ahnaf bin Qais. Lakini mmoja katika wanazuoni anaitwa Yahya ibn Qattan, Yahya ibn Qattan anasema huyu Jari ibn Qudama alikuwa si sahaba. Ina maana ikiwa si sahaba alikuwa ni tabi'i. Kama ni tabi'i, ina maana hakumwona Mtume. Kwa hiyo itabakia kwamba hili swali kumuuliza huyu sahaba alikuja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Darda, kama vile Ibn Hajar al-Haythami alivyozungumzia na vile vile Ibn Rajab al-Hanbali alivyoelezea katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal Hikam. Neno hili la ausini, si Abu Darda peke yake alikuja kutaka wasia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipita baadhi ya masahaba wengine walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kupatiwa wasia. Ukiangalia hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuulizwa wasia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia alayka bitaqwallah, mche Mwenyezi Mungu. Mwingine alikuja kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipatie wasia, akamwambia la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako saa zote uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingi zimekuja wasia tofauti tofauti. Wanazuoni wanasema kupitia kwa hizi hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa wasia kulingamana na hali ya yule mtu. Alikuwa anatoa wasia kulingamana na hali ya yule mtu. Ikiwa anamuona ni mtu ambaye kwamba anahitaji amche Mwenyezi Mungu, anamwambia alaika bitaqwallah. Ikiwa anamuona ni mtu ambaye kwamba anahitaji awe na subra, anamwambia alaika bisabr. Kila mmoja anajibiwa kulingamana na hali vile alivyo. Si masahaba wote walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuuliza Mtume nipatie wasia, ati wakapatiwa wasia mmoja peke yake kila mmoja. La, kila mmoja anatofautiwa ama ina tofauti kupitia kwa wasia ambao kwamba alopatiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wakasema neno hili la Mtume kumwambia huyu sahaba la taghdab, usikasirike, haina maana ya kwamba Muislamu au mwanadamu hakasiriki ama haifai kwa Muislamu akasirike, haina maana hiyo. Maana yake wanazuoni wanasema mtu akikasirika basi asichukulie matendo baada ya kukasirika, kwa sababu zingine unakuja kujuta baada ya kufanya mambo kwa kule kukasirika kwako. Sengine kwa ile hasira mke wako amekuudhi kidogo ama amekufanya jambo ukamwambia nishakuacha, na inajulikana ukimwambia mke wako nishakuacha huachachika. Sasa kisha baadaye unakuja kujuta, nasema wallahi mimi ilikuwa ni hasira tu zile zimenipanda nikamwacha mke wangu. Yule mke tayari ushamwacha wewe, una tena mke. Kwa hiyo sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia usahaba la taghdab, si kwamba usikasirike, la, kukasirika utakasirika, lakini baada ya kukasirika usichukulie mambo kisha baadaye ukaja ukajuta. Na ndio wanazuoni wakasema alghadabu jamratun yulqiha shaytan fi qalbi ibni adam. Ghadab, hasira ni kaa moto ambapo kwamba shetani anamtilia mwanadamu katika moyo wake. Shetani ashakuwekea hasira, yeye enda zake, yajua lazima utafanya mambo ya hasara, ni lazima utamtukana mtu kwa hasira, ni lazima utampiga mtu, ni lazima utamwacha mke wako kupitia kwa hasira. Anajua shetani mambo mengi ambayo kwamba utayafanya baada ya hasira. Sasa wanazuoni wakasema alghadabu jamratun yulqiha shaytan fi qalbi ibn adam, hasira ni kaa moto ambapo kwamba shetani anamwekea mwanadamu katika moyo wake. Akikasirika, baada ya kukasirika, yahmaru wajhahu, utamwona mtu uso umekuwa mwekundu. Watantafikh audajahu, vile vile mtu kasirika mpaka hii mishipa ya koo ikaonekana kwa ile hasira aliyokuwa nao. Sasa ukimwona Muislamu.
Amefika hali hiyo, ujue hakuna jambo lingine, ni kala moto tu shetani aliyokuja kumwekea katika moyo wake, ndio yule Muislamu akawa ana hasira kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amewasifu waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina lin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu asema wal-kadhimina al-ghayz, waumini ni wale ambao kwamba wakikasirika wanaficha hasira zao. Utamwona zingine mtu akasirika, lakini kwa kule kuficha ile hasira, zingine utamwona mtu kama yuacheka na ana hasira, lakini zile hasira huzioni katika ule uso wake, ameficha ile hasira katika moyo wake. Ukimwona unaona kama yuacheka, lakini umemkasirisha maskini, lakini hasira kama zile hawezi kuzitoa. Na ndio hakuna Muislamu ama hakuna kiumbe ambapo kwamba alikuwa akificha hasira zake kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifungua fi Sahih Bukhari utapata hadithi yule al-Arabi mmoja katika wabidui alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akamshika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya koo hapo, akamshika kwa nguvu, akamwambia Rasulullah, nilipe lile langu ambapo kwamba uliochukua kwangu. Akamshika tena, kumshika hakumshika taratibu, akamshika mpaka zikaonekana alama za mkono ule Arabi alomshika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuamwangalia huyo Arabi kisha yuacheka. Si kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakasiriki, yuwakasirika, lakini zile hasira zake amezificha katika moyo wake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waumini akasema, walkadhimina alghayz wal'afina linnas. Kwa nini alkadhimina alghayz wal'afina linnas? Ibn Kathir asema ikiwa umeficha hasira zako ni lazima ufanye alafu. Sengine mtu anaweza kukasirisha ukakasirika, lakini zile hasira ukawa umezimiza tu katika moyo wako, unamngojea akukasirisha tena mara pili. Akikukasirisha tena mara pili, wamuongezea zile hasira za juzi alikukasirisha, waambia wewe wakumbuka juzi ulinikasirisha hivi na hivi na hivi na hivi, wakumbusha hasira zilizopita. Sasa huyu si katika al-afina linnas. Al-afina linnas ni wale baada ya kukasirika asema nimemsamehe yule Muislamu mwenzangu, kweli ameniudhi, lakini nimemsamehe. Hii ndiyo al-afina anin nas. Na ndio maana Jaafar bin Muhammad akasema al-ghadabu miftahu kulli shay, hasira ni ufunguo wa kila shari. Kila shari linaanza na hasira. Wangapi waliokuwa na hasira wakawapiga watoto wao mpaka wakapelekwa hospitali? Pale sehemu tu mitaani ambapo kwamba tunaishi, kuna mama mmoja alikuwa yopika viazi jioni, maskini yafanya biashara zake. Basi kawaida ya watoto wadogo na wajulikana watoto ni watoto. Basi yule mtoto akaja katika ile bakuli mama aliyopika viazi alipoweka yuauza maskini. Yule mtoto akachukua viazi maskini akala, mtoto mdogo akala vile viazi ambapo mamake yopika. Yule mama kwa ile hasira, mimi nauza viazi na wewe mtoto wangu waje kula hizi viazi na uviuza, akachukua ule mkono wa mtoto wake akamuingiza katika ile karanga, katika ile moto, yani mafuta yanaungua, mafuta makali ya kupika viazi. Mama yamchukua ule mtoto, yule mchukua mkono wa mtoto yamuingiza katika ile karai ile la mafuta, akamuingiza kisha akamtoa. Amekula kiasi cha shilingi 5 ama shilingi 10 ama shilingi 20, akapelekwa hospitali yule mtoto, ikabidi atolee 10,000. Yule mama ikabidi atoe pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake yuamwona mtoto wake yuumia, hawezi kupata matibabu mpaka pesa. Ankula kiasi cha shilingi 20, umegharamika shilingi 10,000. Yote hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasira. Na ndio Jaafar bin Muhammad akasema al-ghadabu miftahu kulli shar, hasira ni ufunguo wa kila shari.
Na ndio maana ukiangalia majumbani mwetu sasa hivi utapata wingi katika Waislamu wanakaa na wake zake kinyume cha ndoa kwa sababu ya hasira. Mtu zingine anaweza kumwacha mke wake, baada ya kumwacha ambaye wewe usimwache mke wako, asema wajua ile ustadhi ilikuwa ni hasira hasira, na mke shamwacha, lakini akwambia ile ilikuwa ni hasira. Kwa hiyo alghadabu miftahu kulli shar. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yukasirika, lakini baada ya kukasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa zile hasira zake yuwazificha. Ukifungua katika fi Sahih Bukhari wa Sahih Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Abdullah bin Mas'ud, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligawanya mali alizopata katika vita, akapatiwa mmoja katika rajul min al-ansar. Huyu rajul min al-ansar akasema, inna hadhihi laqasmatun, hichi kigawanyo uliopata haya mali katika vita, ma urida biha wajhu Allah, Mtume hakunipa kwa sababu yataka uso Mwenyezi Mungu. Hii amenipa ili ni ria tu, aonekane kwamba ni mtu wa kutoa toa. Asema Abdullah bin Mas'ud, wallahi la atiyanna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikaja kwa Mtume nikamwambia yale maneno aliyosema yule mmoja katika Ansar. Faghadib, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikasirika, hatta yahmarra wajhuhu, mpaka uso wake ukawa mwekundu kwa kukasirika. Thumma qala, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, rahmatullahi ala Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Musa, udhiya biakthara min hadha fasabar. Musa alayhi salam aliudhiwa zaidi ya haya maneno, lakini Musa alisubiri. Ina maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yule Abdullah bin Mas'ud, ikiwa Musa alisubiri zaidi ya maneno haya, inatakaniwa na mimi vile vile nisubiri. Musa aliudhiwa, alikasirishwa, lakini alisubiri. Vile vile na mimi natakaniwa nikiudhiwa, nikifanywa atakayofanywa, ni lazima niwe na subra katika moyo wangu. Tena hususan tunatakaniwa sisi tuwe na subra kwa watoto wetu, tuwe na subra kwa wake zetu, tuwe na subra kwa mali yetu, tuwe na subra kwa kila jambo. Ukifungua katika Sahihi Muslim utapata hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Sikizeni hii hadithi vizuri, kisha muangalie na hali ambayo kwamba sisi leo Waislamu tunaishi katika majumba yetu. Sikizeni hadithi vizuri. Asema Jabir bin Abdullah, sirna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, siku moja tulikuwa katika vita pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulun min al-ansari, na kuna mmoja ambaye kwamba yuko katika kabila la Ansar, ala nadihin lahu, alikuwa amemchukua mnyama wake yumpatia maji. Fataladdana alayhi ba'd at-taladdun, ikawa yule mnyama kama ambao kwamba yuonyesha yule aliyomiliki baadhi ya ukaidi fulani. At-taladdun ni kule mnyama kukuonyesha baadhi ya ujeuri fulani. Faqala lahu, yule bwana akamwambia mnyama, sir yal'anuka Allah, nenda kwa maji, tembea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulaani. Baada maneno haya huyu bwana aliyosema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemsikia maneno haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inzil anhu, shuka, shuka kwa huyu mnyama. Fala yashabuna mal'un, sisi hatutembei na mnyama ambaye kwamba amelaaniwa. Yule bwana ni mnyama huyo, mnyama yomsumbua, ambia sir yal'anuka Allah, tembea, Mwenyezi Mungu akulaani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia, basi achana na huyu mnyama, ni achana naye. Fala yashabuna mal'un, sisi hatutembei na mnyama ambaye kwamba amelaaniwa. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake ya mwisho, maneno mazuri sana, akasema la tad'u ala anfusikum, musiziombee nafsi zenu mabaya.
Wala ala auladikum, wala msiwaombee watoto wenu mabaya. Wala tad'u ala amwalikum, wala msiombee mali yenu mabaya. Kisha Mtume akawaambia la tuwafiqu min Allahi saa, kwa sababu mtakapoomba yale maombi ya laana, kumlaani mtoto au kujilaani nyinyi wenyewe au mali zenu au watu wenu, kwa sababu haijafiki saa yusalu fiha ata, katika saa kama hilo Mwenyezi Mungu anaomba jambo lolote, fayastajiba lakum, kisha Mwenyezi Mungu anaweza kuitikia. Nyumbani sengine mtoto anaweza kukuudhi, akamwambia wewe mwana laana wewe, Mungu asikupe laana wewe, Mungu akupe laana wewe na watoto utakaowazaa na wake utakaooa, kizazi chako chote kiwe cha laana. Yule mtoto baada ya siku mbili umeona maskani wavuta bangi. Kumbe laana ya mzazi miaka 30 miaka 40 iliyopita. Mzazi kesho kutwa yomwombea mtoto, Mwenyezi Mungu muongoze mtoto wangu, Mwenyezi Mungu. Wewe miaka 30 iliyopita tayari ushampatia laana wewe. Wewe wataka mtoto awe katika hali nzuri na tayari ushampatia laana, haiwezekani. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tad'u ala auladikum, msiombee mabaya watoto wenu, kwa sababu da'watul walidi liwaladihi mustajab. Baba mama akimwombea mtoto wake mazuri inaitikiwa dua kama hiyo, na baba au mama akimwombea maapizo mtoto, basi dua ile vile vile inapitika. Kwa hiyo Mtume akatahadharisha masahaba akamwambia, la tad'u ala auladikum, msiombee mabaya watoto wenu, wala ala amwalikum, wala hata mali yenu. Zingine mtu anaweza kuwa na gari lake asema, hili gari limenisumbua, laanatullahi alayhi. Ama tuktuk imesumbua, laanatullahi alayhi. Ama ni Honda baskeli, laanatullahi alayhi. Ukisema laanatullahi siku mbili siku tatu, kipando kisharibika. Watafuta sababu, kumbe ni ile laana juzi uliyoiombea kipando chako. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha masahaba akawaambia, msiombee watoto wenu laana. Mzazi hafai kumwombea mtoto wake laana. Mzazi hafaa kumwombea mtoto wake mazuri, ili mazuri kama yale yamuendee katika maisha yake. Ndugu zangu katika imani, tutataja baadhi ya mambo mawili ambayo kwamba inapelekea sisi Waislamu tukikasirika tuweze kuondoa hasira zetu. Jambo la kwanza, Muislamu anapokasirika, ikiwa amesimama basi afadhali akae, na ikiwa amekaa basi alale, na ikiwa amelala basi simama. Hii ni moja katika sababu ambazo kwamba zinakuondolea hasira. Ikiwa umesimama umekasirika, umesimama, kaa. Ikiwa umekasirika na uko umekaa, afadhali lala. Ikiwa umekasirika na uko umelala, simama. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyopokea Abu Daud vile vile Ahmad katika musnad yake min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, sema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alituambia sisi, idha ghadiba ahadukum, anapokasirika mmoja wenu, wa huwa qaim, akiwa amesimama, falyajlis, basi akae. Fa in dhahaba anhu al-ghadab, hasira ikimuondokea sawa, wa illa, ikiwa hasira haijamuondokea, falyattaji, basi ajilaze kidogo. Ukijilaza hasira inakuondokea. Vile vile jambo lingine, ikiwa Muislamu amekasirika, basi afanye sababu zitakazomuondolea zile hasira, kwa sababu zingine Muislamu hukasirika kwa mambo ambayo kwamba sio yake. Waweza ukapita tu mahali labda kuku apigana pale, ukaanza chukua fimbo lako ukampiga yule kuku, mbona unapigana, mbona unafanya hasira hasira mpaka nyumbani. Hey baba, una nini? Nimpita jana wana kuku apigana, mimi nikasirika. Ah, sasa hasira zako ni kwa sababu ya kuku apigana. Ama sengine mtu ajenga nyumba yake maskini ampaka rangi fulani, mtu.
Angalia mjinga huyu, mbona mpaka rangi hiyo? Wewe una akili? Wewe una akili? Wewe Muislamu aina gani? Mbona mpaka rangi fulani bwana katika hii nyumba? Waanza ukasirika, ukasirika mpaka ufike nyumbani. Una nini? Asema rafiki yangu bwana mpaka nyumba yake rangi fulani, mimi nimekasirika. Kwani sababu ya kukasirika? Muislamu atakayosafiri angalie sababu za kukasirika, sio kila saa mtu saa zote akasirika. Hii sio vizuri. Kwa hiyo Muislamu anapokasirika lazima atafute njia ambayo kwamba za kumuondolea ile hasira. Kwa nini? Kwa hadithi ya Suleiman ibn Surad asema kuntu jalisan ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, asema Suleiman ibn Surad, siku moja nilikuwa nimekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rajulani, na kuna watu wawili ambao kwamba watokanana kwa matusi ambao kwamba si matusi mabaya, kama wewe kwenda, wewe nenda, wewe fanya hivi, mambo kama hayo. Fa ahaduhuma, mmoja katika wale wawili ambao kwamba walikuwa wanagombana gombana, ihmarra wajhuhu, uso wake ukawa ni mwekundu sana, wantafakha audajuhu, mpaka mishipa ya shingo yake ikaanza kusimama. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, inni la a'lam, mimi najua kalimatan, neno, law qalaha, lau huwa alikasirika, neno hili atalisema, dhahaba anhu ma yajibu, basi ile hasira itamuondokea. Masahaba akamuuliza neno gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwambieni asema a'udhu billahi minash shaitani, najilinda kwa Mwenyezi Mungu katika na shaitani. Fakaenda faqalu, wakaenda wale masahaba, fadhahaba anhu, wakaenda wakamwambia, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lak, Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ta'awadh billahi, jilinda kwa Mwenyezi Mungu, sema a'udhu billahi minash shaitani, sema hivi haya maneno sema. Yule sahaba aliwaambia maneno haya aseme, akamwambia wahal bi junun, kwani nyinyi mwafikiri mimi mwendawazimu? Mimi si mwendawazimu, mimi na akili yangu. Si kwamba nina hasira, sina hasira, mimi niko sawa. Msiniambie niseme a'udhu billahi, mimi si mwendawazimu, mimi niko sawa. Kwa hiyo Muislamu atakaniwa akikasirika, ikiwa amesimama basi akae, ikiwa amekaa amekasirika ajilaze, ikiwa labda amelala huku akasirika basi asimame. Hizi ndio mambo ambayo kwamba zinampelekea Muislamu kama huyu hasira imuondokee.